Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BW Media, nipende sasa kukukaribisha katika mfululizo wa siku 10 za maombi, ambapo tunaendeshwa na kichwa kinachosema vipaumbele vya imani. Vipaumbele viko vingi. Inawezekana katika maisha yako umekuwa na vipaumbele, lakini kumbe imani na yenyewe ina vipaumbele. Inawezekana ukawa unaamini kitu fulani, ukawa unamwamini Mungu. Kuna watu wanaamini mizimu na wao wana vipaumbele vyao, lakini sisi tutatazama vipaumbele vya imani kwa wanaomwamini Mungu. Na siku hii ya leo tutakuwa na kichwa kinasema wingi si hoja. Wingi si hoja, tukiongozwa na fungu katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Efeso 5 mstari wa 15 na 16. Na nitasoma kama ilivyoandikwa, na kama uko na Biblia yako hapo karibu pia unaweza kufunua na kusoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Tunakumbushwa katika Waefeso kuishi tukiukomboa wakati, kuishi kama watu wenye hekima, huku tukijali wakati tulio nao. Katika kichwa chetu kinachosema wingi si hoja, yawezekana umekuwa na mlundikano wa mambo mengi, umekuwa na mlundikano wa vipaumbele, umekuwa na mlundikano wa mipango. Wapo watu ambao kila mwaka wanakuwa na mipango yao, wanaenda nayo kwa mwaka mzima, na yawezekana katika miaka yote hakuna aliyewahi kufanikisha kukidhi mipango yake yote. Lakini unaambiwa wingi wa mipango si hoja, wingi wa vitu si hoja, ila kilicho cha msingi ni kuishi kwa hekima na kuukomboa wakati. Katika mipango yako ya kila siku, ishi kwa hekima ukiukomboa wakati. Katika maisha yako ya kutafuta uchumi, tembea kwa hekima huku ukiukomboa wakati, kwa sababu wakati hauwezi kununuliwa kwa gharama yoyote, ila wakati huo ulionao sasa, huo muda ulionao sasa, ndio muda ambao unafaa kutenda hicho kilicho cha muhimu kwako. Nipende kukuingiza katika tafakari kidogo. Wakati fulani yawezekana msongamano wa masoko na vitu vingi ambavyo vinatuvutia kwa macho, vitu vingi ambavyo tunahisi ni vya msingi na vya maana katika maisha yetu. Yawezekana mtu mmoja akavutiwa kuwa na televisheni, naam, akavutiwa alipotazama matangazo pia yanayopita katika masoko mbalimbali, akavutiwa kununua televisheni ya aina nyingine yenye ubora zaidi. Yawezekana ni matumizi ya mitandao ya kijamii. Yawezekana ukaanza na mtandao mmoja, lakini kwa jinsi ambavyo mtandao mwingine unatangazwa na kuhimizwa, ukavutiwa kupata na kurasa katika mtandao huo. Nipende kukutia moyo kwamba hayo yote unayoyaona, je, yanaweza kuwa ya maana kuliko Mungu aliyekupa uhai? Inawezekana ukawa na mali nyingi zikawa zimekupa wakati mgumu wa kushindwa kutofautisha umuhimu wa Mungu na mali katika maisha yako. Inawezekana katika maisha yako mmekwisha kuzoea starehe na anasa mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya ukashindwa kuchagua chaguo lililo sahihi. Neno moja tu ambalo ni la msingi katika maisha yako. Haya yote tuliyo nayo yatapita, lakini jina la Bwana litasimama daima. Tumehakikishiwa uzima wa milele. Ni jambo la pekee na hakuna mtu yoyote ambaye hafurahii uzima. Ukitaka kujua jinsi gani watu wanafurahia uzima, jaribu kupita mahospitali, jinsi watu wanavyopambana wapendwa wao warudi katika hali ya maisha, jinsi watu wanavyopambana kutumia gharama nyingi ili wapendwa wao wasife. Na ninataka nikupe kitu kimoja kwamba yawezekana uhai ungekuwa unanunuliwa kwa fedha, hakika hakuna tajiri ambaye angekufa. Lakini tazama matajiri wanakufa. Ni jinsi gani uhai ni kitu cha thamani katika maisha yako. Lakini tunao uzima wa milele. Ni jambo la pekee sana na hitaji la kila mmoja wetu. Nipende kukusihi rafiki yangu, unapoyatazama maisha yanayopita, unapotazama mali zako, unapotazama mrundikano wa vitu vingi, unapotazama mapito yako, unapotazama familia yako na watu wanaokuzunguka, yawezekana unaheshimiwa sana katika mazingira yako, yawezekana unaheshimiwa sana katika taifa lako, lakini kumbuka kitu kimoja: hao wote wanaokuzunguka hayupo ambaye atakupa uzima wa milele. Ila uzima wa milele tutaupata wapi? Yuko Mungu aliye juu, ambaye ndiye tumaini la kila mmoja. Yupo Yesu Kristo aliyekufa msalabani, ndiye aliye tumaini la kila mmoja. Katika hizi siku 10 tunapokuwa tunamkimbilia Mungu, wingi wa mali zetu si hoja, wingi wa watoto wetu si hoja, wingi wa maisha tunayoyaishi si hoja, wingi wa majukumu tulio nayo katika kazi si hoja, ila hoja ni kwamba siku moja ni upate uzima wa milele. Hilo ndilo lilo la thamani kuu katika maisha yako. Inawezekana una majukumu mengi, ni kweli, lakini amini kwamba siku moja utalala na majukumu yako utamwachia nani? Iko siku utaugua. Jaribu kupiga picha, majukumu yako utamwachia nani? Baba yetu wa mbinguni anapotusihi tumwendee, anapotualika tusogee miguuni pake, anapotualika tuzungumze naye, anapotualika tufanye yanayompendeza, ni ishara kwamba katika ulimwengu wote hakuna kilicho cha thamani zaidi ya uwepo wa Mungu katika maisha yako. Sasa haya, nipende kukualika rafiki yangu naye nitazama sasa, peleka moyo wako kwa Mungu ili uweze kuishi milele. Peleka majukumu yako kwa Mungu ili uweze kuyatenda vyema. Peleka familia yako kwa Mungu ili iendelee kuishi kwa furaha. Hakuna furaha yoyote katika ulimwengu. Yawezekana ukawaamini ndugu zako, yawezekana ukawaamini rafiki zako, lakini amini kwamba siku utakapoondoka hao, yawezekana ndio wakawa mateso na maumivu kwa familia yako. Lakini yupo Mungu ambaye yeye ni mwingi wa huruma, ni mwenye upendo, furaha kwake imejaa tele na familia yako itafurahi sana. Napenda kualika katika hizi siku 10, tunapoanza katika hii siku ya kwanza, endelea kusogea miguuni pa Kristo. Inawezekana ulitanga mbali ukaona sasa siwezi tena kupata nafasi. Amini kwamba njia bado iko wazi na Kristo aliyekufia yuko tayari kukomboa maisha yako. Wingi si hoja. Mungu akubariki sana. Nipende kukualika basi popote pale ulipo rafiki yangu, ikiwa una shida, una changamoto yoyote, tunapokwenda katika ombi hili liwe lenye kuleta badiliko katika maisha yako. Nipende kukualika basi wasakau, tunapohitaji kumuita Mungu katika maisha yetu, karibu kwa maombi. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu na jemedari mkuu unayestahili heshima mbinguni na duniani, katika masaa haya Wapendwa wako walipoisikia sauti, walipokusikia ukitenda mahali fulani, walipokusikia ukiponya mtu mahali fulani, walipokusikia ukibariki familia iliyokuwa haina kitu wakafanikiwa, nao wamekuja wakiwa na shida zao, wanahitaji kupata msaada kutoka kwako. Ewe Baba wa mbinguni uliye tumaini la kila mwanadamu, jina lako litukuzwe sana, kwa sababu unakwenda kubadilisha maisha yetu sasa. Sisi tuliokuwa tunasumbuliwa na ugonjwa, unakwenda kutuponya. Tuliokuwa tunakosa furaha katika familia, unakwenda kutuponya. Jina lako likitukuzwa na mapenzi yako yakitimizwa, shusha uponyaji kwa kila mmoja, shusha baraka kwa kila mmoja, shusha furaha kwa aliyepoteza furaha yake. Baba mbinguni, tunaponyamaza na kuacha mkono wako mguse kila mmoja popote alipo. Tunanyamaza tukikuacha wewe unene nasi. Katika pendo la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ikiwa rafiki yangu, mama yangu unayeteseka, napenda kukualika kushiriki huduma hii ya maombi. Fika katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, utahudumiwa. Wapo watu walioandaliwa kwa ajili ya kusaidiana nao kupeleka hitaji lako kwa Mungu. Lakini ikiwa huwezi kupata huduma hiyo huko, namba zetu ziko hapo chini. Tutaendelea kutoa huduma hiyo kwa maombi, tutaendelea kutoa ushauri, tutaendelea kutoa mafundisho, tutaendelea kukutia moyo na kukupa njia zaidi na namna gani upate kuomba maombi yanayojibiwa. Karibu wakati mwingine.
BWTV, BWTV.